Sekta ya mifugo nchini imepigwa jeki baada ya Kenya kuchaguliwa kuwa mwenyeji wa kongamano la kimataifa la chama cha madaktari wa mifugo duniani mwaka 2028 na kuwa taifa la kwanza barani Afrika kuandaa kongamano hilo. Kulingana na katibu wa chama cha madaktari wa mifugo nchini Carol Khaemba, hatua hiyo inalenga kuliweka taifa la Kenya katika ramani ya kimataifa kuhusu sayansi ya mifugo, huku ikichochea ubunifu katika afya ya wanyama, udhibiti wa magonjwa na uzalishaji endelevu wa mifugo pamoja na kukuza utalii, biashara na usalama wa chakula. Alizungumza haya hapa Nairobi katika hafla ya maadhimisho ya miaka 60 tangu kuasisiwa kwa chama hicho nchini.
I elevated the nation, the country, that is easy to trade and to improve now our economy, because we are allowed now to import, to export live animals or animal products, and therefore our economy goes up because the world knows that Kenya is able to manage the medicines that are being used in the country.
This means much to us as a profession and also to the nation at large, because we are targeting over 2,000 people flying into the country, and we believe that we have many other activities just beyond the Congress. People will be able to do tourist activities, and that means a plus to our economy.